Afrika dhidi ya USM Alger ni kombe la shirikisho barani Afrika limekutana na wakazi. Mambo vipi?
Shwari shwari, niambie.
Uko poa?
Poa poa poa.
Dakika 90 za Yanga leo umezishuhudia. Ni mwananchi ku.
Yeah. Kama kawaida. Kama kawaida.
Game ilikuwa ya aina gani kwa upande wako?
Mi game ni naona ilikuwa nzuri. Ilianza na tension kidogo, lakini baadaye ikatulia katikati. Nadhani kama vile tulikuwa na mchecheto. Sijua finali ni finali tu hata kama mmejipanga vipi. Lakini mimi pia nimependa kuna baadhi ya wachezaji walikuwa wachezi vizuri sana, lakini kuona mwalimu akafanya mabadiliko ambayo yakaleta mabadiliko ndani mule ambayo yakaongeza nani hamasa. Sema tumefanya makosa ambayo yalikuwepo sio ya lazima sana, ambayo yametukosti mwisho wa siku, lakini nadhani kwa jinsi walivyocheza, yani tumefungwa lakini hatujacheza vibaya kihivyo. Kwa hiyo inamaanisha maybe kwenye mchezo unaorudi wa pili ndio tukafanya vizuri pia, imetupa imani.
Tukijaribu kuangazia dakika ya mwanzo hasa zile 45 za mwanzoni, tumeona USM Alger walikuwa wazuri zaidi na mpaka wakapata nafasi ya kutengeneza matokeo kwa wepesi zaidi. Hii pengine labda inaleta tafsiri gani kwa wanayanga? Mmepata picha gani katika dakika zile mwanzoni?
Ni kwamba kama nilivyosema ni finali, alafu experience na yenyewe ina matter. Kama hamna experience ya kucheza mashindano katika ngazi hiyo especially ya finali, kitu ambacho hakijatokea miaka yote hiyo mpaka kufika hapa na experience ya kufika finali.
Kwenda makundi mpaka hii experience inaweza kuwa sababu.
Makundi hiyo ni experience nyingine. Yaani sasa hivi tukienda kwenye makundi ni kawaida, lakini kwamba upo kwenye finali jinsi ya kumaliza mchezo. Yaani kwa mfano pale tumefungwa, tumepata goli alafu hata dakika mbili hazija. Hadi maliza kushangilia tumefungwa, inamaanisha hiyo so hauna experience. Yaani itakiwa pale kwanza tufunge kila kitu alafu tujipange, alafu ndio tuende tena. Sasa hatujatulia vya kutosha alafu tumefanya hivyo. So me I'm proud of the team, I'm proud of the performance ingawa ilianza shaky kidogo, lakini I'm proud also na mabadiliko ya mwalimu, nimeona ameleta mabadiliko ndani, so inamaanisha going forward bado mimi imani nayo na nadhani tutaweza kupata matokeo hata tukienda huko kwao. Tumedhihirisha huu msimu kama tunaweza tukashinda nyumbani na ugenini, kwa hiyo sio kitu cha ajabu kusema kama tukaenda tukashinda kule.
Hii ni fainali na hii ni hatua ya kwanza tu, bado mna mchezo wenu tarehe 3 dhidi ya huyu USM Alger kumaliziana nani atakuwa bingwa, nani ataondoka na ile kombe la shirikisho barani Afrika. USM Alger alikuwa mzuri kisehemu gani ambapo labda pengine kikosi kijiandae vizuri pindi tunapoenda kutana tena na kule ugenini?
Kwa mimi jinsi nilivyoona mchezo, wale wingers wao walikuwa wametulia sana, wale mawingo wa huku na huku wote wawili walikuwa na kasi, kwa hiyo inamaanisha inabidi tutafute namna ya kuwadhibiti and then hiyo nadhani tutakuwa poa. Wao wenyewe wameona mziki ambao sisi tunao na quality tunao pia, lakini nadhani tukiweza kuhakikisha tu kwamba tuna hakikisha au wingers wao hawaleti madhara, nadhani tutakuwa tuko vizuri. Kwa wengine wote wanacheza kawaida, tusijaona kitu cha ajabu sana katika wachezaji wengine. Yeah.
Sio kama vile mlikuwa mnapata taarifa USM Alger bwana.
Si hatuna taarifa yote tulikuwa tunaipata wala kuiogopa wala kuiwazia. Sisi ni Yanga, kwa hiyo hatuogopi mtu yeyote na kuhusu taarifa. Ni sawa tu sisi kucheza, kujipanga kushinda. Yaani ni kwamba kufungwa tumeamua sisi, sio kwamba sisi tumefungwa kwa sababu hatuwezi kucheza au hatujacheza vizuri.
Na umezungumzia sehemu ambazo kikosi kilikuwa kinayumba siku ya leo. Wapi haswa ambapo umepaona palikuwa panayumba haswa, mwalimu akaenda kurekebisha kule mtakwenda ugenini?
Kidogo niliona katikati, sasa katikati. Aziz Ki alikuwa anaonekana kama yuko on form lakini naona kama ameumia. So pengine alikuwa anajilazimisha kucheza tu sababu of course mchezo mkubwa you have to try to play. Lakini mabadiliko ya mwalimu nimeona yameleta maana kidogo mle ndani, na pengine hata Bernard Morrison unamjua mtu wa machachari, kwa hiyo pengine anaweza akianza next time around akasaidia. So tutakuwa vizuri, usiogope.
Ushindi huu wa 1-2 utawalinda kurudi na kombe kweli? Matumaini bado yapo ama kuna mtetemeko kidogo?
Sisi ni wananchi, sisi ni Yanga, tunashinda.
Ahadi ya mama iko pale pale.
Pale pale asiwe na wasiwasi.
Kama wakazi mjiandae.
Hatutoiangusha taifa. Kama beberu, mi beberu, Yanga beberu vile vile. So it is what it is.
Asante sana.
Haya.
Mike, jamaa naomba asogeze. Godi, jaribu kushika hata mwamvuli kidogo mwanangu. Sogeza mwamvuli huku mwanangu, Mike, kamera.
Jamani, semaje?
Naam.